La Ol Kalou, Nyandarua.
Na Purity Muthoki ambaye ni mwanamke ambaye mikono yake ilikatwa na mume wake katika kijiji cha Mavui eneo la Mbooni katika kaunti ya Makueni amesimulia namna amekuwa akiishi kwenye ndoa iliyojaa dhulma. Licha ya kumlaumu babake kwa kusisitiza arudiane na mume huyo kwenye hiyo ndoa, babake Julius Makau amejitetea akisema kwamba mtu huyo aliwatembelea mwendo wa saa 3 usiku ila hakujua kwamba alikuwa amejihami kwa upanga aliyokuwa amenoa na kutekeleza unyama huo. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula anaarifu.
Sura yake, mikono na kichwa vinatoa ushahidi wa shambulio la kufa kupona. Sio eti alikutana ghafla na chui wala simba, ni majeraha aliyapata kutoka kwa mtu ambaye wakati mmoja alikuwa barafu yake ya roho.
Tulikuwa tunasumbuana kunipiga kila saa. Tulikuwa nashindia kurudi kwetu na nikujia.
Purity Muthoki mwenye umri wa miaka 24 kutoka kijiji cha Mavui, kaunti ya Makueni, anauguza majeraha ya kukatwa mikono kwa upanga na mumewe Boniface Mutua aliyekuwa ameishi naye kwa muda wa miaka 3 kabla ya ndoa kuingia doa.
Sasa venye tuliachana alizidi kunifuatilia.
Baada ya utamu wa mapenzi kugeuka shubiri, mume aligeuka kuwa pilipili kwa mkewe. Purity akaamua kufunganya virago na kurudi kwao.
Mimi sijui walikuwa wanawasiliana aje na babangu. Babangu alikuja akaniambia bwana mwenye alikuwa amenioa ananiita tuongee.
Lakini katika mazungumzo hayo, Purity hakudhania mumewe katili angemjeruhi kwa kumkata kwa panga.
Nilimwambia acha tuongee tuelewane. Akaniambia alikuwa amekuja kunimaliza ama yeye amalizwe.
Na sasa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana alimtembelea Purity kwenye hospitali ya rufaa ya Makueni alikolazwa. Ameshtumu dhulma za kijinsia.
Ikiwa mwanaume asikilizani tena na bibi yake ama bibi na mwanaume, ni vizuri kuachana roho safi.
Mama huyu wa mtoto mmoja sasa anauguza majeraha katika hospitali hii ya rufaa ya Makueni, huku aliyekuwa mumewe akiuawa na wananchi waliochukizwa na kitendo hicho cha kikatili, na sasa maiti yake iko kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya Tawa. Beldeen Waliaula,